E bwana, mambo vipi? Wakazi wa Mtwara, Newala, Masasi Nanyumbu na Mangaka. Yaani nimekuja leo mbele zenu mafansi wa Mawazo Media, na watu wanazungumzia sana Mawazo Media imepoa. Kiukweli Mawazo Media imepoa, imepoa tena sana sana. Kwa nini imepoa? Shida kubwa ambayo ilitokea kwenye Mawazo Media, wasanii walikuja wengi, lakini hawana exposure, hawana creativity, hawana focus. Sasa siku zote msanii ili aende lazima awe na exposure, awe na focus, awe na creativity. Nini sasa lengo? Lengo kuambia mashabiki wote ambao wanatufuatilia wa Mawazo Media popote walipo, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, popote walipo, tunakuja na moto mpya. Tumejifunza kutokana na makosa mwanzo tulipoanza, lakini sasa tumerekebisha vitu vingi katika Mawazo Media. Na ndugu zangu wengi ambao nafanya nao kazi, niko na ndugu yangu huyo hapa. Huyu ndugu yangu nimetoka naye mbali sana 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 sana, anaitwa Msauzi Killer, mimi napenda kumuita Panga. Huyu msanii ana exposure, ana creativity, ana focus ya mbali. Mawazo yanaanza, huyu alikuwa yuko nyuma, japo sasa hivi na ana media yake, anafanya mambo, anafanya hatua mbalimbali, tunashirikiana. Hichi ndio kitu ambacho tunachokihitaji. Sasa Mawazo Media imekuja kuambia mashabiki kwamba kazi ndiyo inaanza. Mwezi unaofuata tutaanza kazi back to back, lakini tutaanza na kazi zile za clip ambazo zitakuwa haziongei, ni vitendo tu, ili kuaminisha mashabiki kwamba inawezekana, na tutakuja na wasanii wapya. Ila kikubwa wasanii na waomba muwe na exposure, creativity, muwe na ubunifu kama ndugu yangu Msauzi Killer. Msauzi Killer, hebu waambie kitu kidogo kwanza mashabiki.
Bana, mimi naweza nikasema kwanza ni asante sana Mawazo Media. So kwa kupata kipindi ambacho tunazungumza baina ya mimi na wewe kwa ajili ya kuwakumbusha watu ambao wanapenda kutufuatilia na wengine ambao wanapenda kuona kazi zetu hata kwa uchache. So nimekuja leo kuzungumzia, yani kwanza kwenye mazingira ya sanaa, tuseme ni lifestyle ya mziki.
Ndio.
Mziki unahitaji kujitoa. Unajitoa vipi? Kama usipojipambania wewe, hamna mtu ambaye atakushika mkono na kukupambania. Kwa akili yako inatakiwa uifanye iwe inaelewa nini unafanya. Kuna watu wanafanya mziki kwa sababu ili wapate mademu mtaani.
Yeah.
Kuna watu wanafanya mziki ili wamjue tu kwamba mtaani anaimba. Mziki ni tour. Kama mziki ni tour. So leo siwezi nikasema najisifia, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Nafanya mziki sio kwa ajili ya Nanyumbu, sio kwa ajili ya Mangaka. Sawa, nafanya mziki international Tanzania na sehemu zingine zote ambazo zinazunguka. Na ndio maana hata ukiangalia status yangu mimi, vitu vingi ambavyo vipo ni vikubwa, alafu tofauti na sehemu ambayo niko, yani ninapoishi na vitu ambavyo navifanya ni vitu viwili tofauti. Yani maana yake natoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.